Suala jingine lasema, nini maana ya fumbo hili? Mtume ni binadamu lakini si kama binadamu. Hali Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema katika sura ya 41 aya ya 6, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Yani swali ni, kuna maneno husemwa hasa katika maulidi, kitabu fulani cha maulidi husomwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashara la kalbashar, ni binadamu lakini si kama binadamu. Na kuna watu ambao wasoma aya ya Qur'ani yasema qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, mimi ni binadamu. Kwa hivyo wale wanaoamini kuwa Mwenyezi Mungu ni binadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, huwa hawakubali maneno ya kwamba ni binadamu si binadamu. Wanauliza sasa, itakuwa vipi? Ni binadamu au si binadamu? Ni binadamu si binadamu, nini maana yake? Na haya ni maneno ambayo mitaani humu yameleta vurugu sana, kwamba watu wengine wamekwenda mpaka zaidi, kama nilivyozungumza, kusema mtume ni kama mimi na wewe. Kwa hivyo yeye ni binadamu. Sasa hawa waliosema mtume ni binadamu si kama binadamu, ndio hili alilolita fumbo, lina maana gani? Wajua, tatizo lililoko kwetu sisi sasa hivi ni kwamba hawa watu wanaokataa maneno kama haya ni watu ambao waamini dhahiri ya aya. Aya imesema hivi, basi maana yake ni hivi tu, haina maana nyingine. Na hawa wanaosema haya yanaonekana ni mafumbo, huwa wao wamefikia kiwango fulani cha mtazamo wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaelewa tofauti ya ile dhahiri ilivyo, na huandika katika vitabu kuwaeleza watu kwa nini wamesema vile. Jambo la kwanza ni kwamba hakuna hata mmoja katika wanaosema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ni binadamu si kama binadamu, hakuna hata mmoja anayekataa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakuzaliwa na baba na mama, wala hakuna anayekataa kwamba amekufa, wala hakuna anayekataa kwamba alikuwa na macho mawili, hakuna anayekataa kwamba alikuwa na pua, hakuna anayekataa kwamba alikuwa na mdomo, hakuna anayekataa kwamba alikuwa akisikia njaa, hakuna anayekataa kwamba alikuwa na kiu. Lakini wakwambia kwamba pamoja na yote hayo si kama binadamu. Sasa tusiwe na haja ya kuingia kwenye Kiarabu na kueleza Kiarabu, tuchukue Kiswahili tu kusema ni binadamu si binadamu ni tofauti na kusema ni binadamu si kama binadamu. Wao hawasemi ni binadamu si binadamu, wasema ni binadamu Si kama binadamu. Sasa ina maana gani? Kabla ya kuja kwenye maana, tuchukue mifano miwili. Nikikuuliza wewe kitabu ni nini? Jibu kwa ufupi itakuwa ni mkusanyiko wa karatasi zilizoandikwa maneno na kujalidiwa pamoja. It's a collection of papers with writings on it, compiled together, bound together. Sema hii ndicho kitabu au ndio buku. Ni mkusanyiko wa karatasi. Hizi ni mkusanyiko wa karatasi, lakini huziti kitabu. Lakini nikizitwaa nikazikusanya pamoja, kisha nikazijalidi, nikazifanyia jalda, wewe ukiona utaita kitabu au utaita buku. Kwa hivyo ukichukua Biblia ni kitabu, ukichukulia gita ni kitabu, ukichukua kitabu cha hisabati unachotumia skuli ni kitabu, ukichukua kitabu cha philosophy unachotumia university ni kitabu. Vyote hivi ni vitabu. Ukichukua na Qur'ani ni kitabu. Lakini ni nani anayesema kwamba vile ambavyo anasema yeye kwamba kitabu cha philosophy au kitabu cha hisabu au cha gita ni kitabu, ndivyo anavyomaanisha anaposema na Qur'ani ni kitabu? Ni nani anaipa Qur'ani na vitabu vingine uzito sawa katika Waislamu? Kwa hivyo sasa unaposema Qur'ani ni kitabu si kama kitabu, umekataa kwamba Qur'ani ina karatasi na imejalidiwa, utakuwa umekosa. Watu watashindwa kuelewa kwamba unaposema Qur'ani ni kitabu si kama kitabu. Sasa vile unavyomaanisha Qur'ani ni kitabu si kama kitabu, ndivyo wanavyomaanisha wale wanaosema mtume ni binadamu si kama binadamu. Ni kitabu kina karatasi zimeandikwa, zimejalidiwa, lakini si kama kitabu. Ni binadamu, ana macho, ana pua, ana mdomo, ana mikono, lakini si kama binadamu. Tuje mfano wa pili. Mtu yoyote anajua nyumba ni mkusanyiko wa mawe, mchanga, saruji, maji, kukoroga ile na kukandikwa na kujengwa. Ba ni nyumba. Nyumba yako unaokaa ni nyumba. Madrasa ni nyumba. Na hii ni nyumba. Msikiti nao ni nyumba. Ukosei ukisema msikiti ni nyumba, ni bait. Ile nyumba ya walevi, ile nyumba yako, ile nyumba ya wanafunzi, na hii nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini zote ni nyumba. Sasa unaposema msikiti ni nyumba, lakini si kama nyumba, kwa sababu hapa huna uhuru wa kuingia unavyotaka, lakini ni nyumba. Nyumbani kwako utajiingilia unavyotaka. Vile utakavyolala na mke wako huwezi kulala naye hapa. Yale yanayokupata ukishalala na mke wako ukabaki ndani ya nyumba, hapa huwezi.
Huwezi kuingia, na yakikutokea ushaingia utatoka. Lakini nyumba, lakini si kama nyumba. Sasa vile ilivyo nyumba ni nyumba, lakini si kama nyumba, ndivyo alivyo mtume ni mtu, lakini si kama mtu. Kwa sababu kama mtume atakuwa ni kama mimi na wewe, atakuwa hakunizidi kitu mimi. Nikishamweka mimi na yeye sawasawa, itabidi yale unayoweza kunifanyia mimi waweza kumfanyia yeye. Mimi waweza kubishana na mimi nikikwambia neno, Bwana Mtume aweza kubishana naye akikwambia neno. Sasa makusudio hapa ni binadamu, lakini ametoka katika ubinadamu kwa ile hadhi yake na cheo chake. Na kwa nini katiliwa mkazo hii? Ni kwa sababu kama hukumuweka mtume hivyo, utamfanya ni mwenzako. Kama utamfanya ni mwenzako, utakuwa na matatizo naye katika kumfuata, kwa sababu utakuwa wasema kwa kuwa waweza mahali pengine ukabishana naye, ukaanza kuona kwa kuwa si lazima umfuate yeye. Na ni desturi siku zote, yule mtu unayemheshimu zaidi uko tayari zaidi kumtii kuliko yule ambaye hukumwekea heshima, hata viongozi wa kawaida. Kama umemweka sawa na wewe, mtakuwa siku zote mwabishana naye. Kama utamweka juu kidogo kuliko wewe, utakuwa siku zote wewe tayari kumwangalia hivi na umtii. Na nyinyi pelelezeni jamii yoyote ambayo haina mtu inayemtukuza, utaiona ina mvurugo tu, kwa sababu hakuna mtu wa kukata shauri. Hata mlangoni, katika mlango, kama hakuna mzee anayeheshimiwa watu wote wakamkubali amewazidi, utaona mlango ule hakuna mtu wa kukanya na kusikizwa. Na hii ni njama kubwa walioijenga maadui ya Uislamu, wale tuliosoma nyuma, ma Orientalist, walipoanza kuandika mambo ya vituko vituko kuhusu maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na kufanya Mtume mambo kama yale ambayo yamemhikarisha, yamemteremsha, yamemdharaulisha. Ukaanza kuoneshwa Bwana Mtume alikuwa ana nguvu mkubwa za kiume, usiku mmoja akiweza kuwapitia wake zake wote akalala nao, na mambo mengine ambayo yaelezwa katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo twayasoma. Sasa yale ndiyo yaliyomteremsha hadhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa sasa twamfanya kama mimi na wewe. Utaona ni tofauti sana wazee wetu zamani walivyokuwa wakimweka wakimwenzi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo baada ya Bwana Mtume kufanywa hivi. Leo ukiangalia mashairi tu ya kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya nyuma na ya leo, utayaona ya leo ambavyo ni mepesi, hayana uzito kama yale mashairi ya nyuma. Leo yakisomwa maulidi ambao ni hekaya ya maisha ya Bwana Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, Lakini muangalie mzee anavyoathirika na zile sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe unavyoathirika na zile sifa zikisomwa. Sasa yule anayeathirika kwa kutajwa mtu yule na yule ambaye hakuathirika kiasi kile alichoathirika yule aliathirika, unadhani wanapoitwa na mtu huyu aliyemwathiri vile akaambiwa asema ufanye hivi, yupi atakuwa mwepesi wa kumuitikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yule ambaye akisikia sifa zake tu mwili wamsisimka na akaweza kulia, au yule ambaye akisikia sifa zake hana habari, aona kama kuwasemwa maneno tu? Utaelewa umuhimu wa kumweka Mtume juu. Kwa hivyo jibu la swali hili kwamba fumbo, anavyosema mwenye kuuliza, fumbo la bashara la kalbashar, ufumbuzi wake ni huo, ni binadamu si kama binadamu, kama ambavyo msikiti ni nyumba si kama nyumba, kama ambavyo Qur'ani ni kitabu si kama kitabu. Kama utasema Qur'ani ni kitabu kama kitabu chochote, nikakuchukulia kitabu cha Rushdi nikakwambia hiki ni kitabu pia, Qur'ani ni kama hiki, wewe wadhani kama Muislamu ukiniambia Qur'ani ni kama kitabu cha Rushdi na ukawa umekusudia hapana tofauti ya kitabu cha Rushdi na Qur'ani, utakuwa umejiweka wapi? Na huwezi kukataa kwamba kitabu cha Rushdi ni kitabu, na huwezi kukataa kwamba msahafu ni kitabu, lakini vile vile huwezi kukataa kwamba msahafu si kama kitabu cha Rushdi. Basi vile vile Muhammad ni binadamu na wewe ni binadamu, lakini Muhammad si kama wewe. Ndiyo maana ya bashara la kalbashar. Leo sisi kwa kumteremsha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, nitawapa mfano mmoja. Inaambiwa Imam Maliki alipokuwa akitaka kusomesha hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hakai katika jalsa kusomesha mpaka kwanza akapige mswaki, kisha atawadhe, aoge, avae nguo nzuri, ajipake manukato, ndio aje asomeshe maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiweko Madina havai viatu, aogopa kuikanyaga ardhi ambayo katika tumbo la ardhi ile amezikwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viatu. Sasa wadhani mtu ambaye amemtukuza Bwana Mtume kiasi hicho, maneno yake atatukulia wepesi? Akiambiwa Mtume amesema atakuwa basi Mtume amesema kama Abdillahi amesema. Sasa ukiangalia wale wazee walipokuwa wakisema maneno kama haya, walikuwa wamekusudia kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi uhodari wetu ni kumshusha, kumteremsha chini, tukamweka kama mimi na wewe, mpaka watu kufikia hadi ya mtu kushika kiungo chake cha mbele akasema akojoa. Mombasa ilifika hadi watu wakisema kwa Mtume kama mimi na wewe bwana, yuwakojoa yuwanya. Maanake Mtume umekosa ule mfano wa kumpigia wapiga, maanake hata huwezi kama kusema alala na yuwala kama mimi na wewe, wasema maanake umekosa mfano wa kumtolea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huna isipokuwa kukojoa na kunya. Sasa ile ndio psychologically kwa kumteremsha Mtume namna hii tumefika hapa.
Basi na kiasi haya tupatayo lazima tupate haya, kwa sababu sisi mtume hana maana ati mimi na wewe. Lakini waangalie wale viongozi wengine, waangalie wale wafuasi wa dini nyingine wanavyowatukuza wale wanaowaamini, kisha ufanye mchezo, uangalie atakapokasirika yule. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya hilo fumbo la bashara la kalbashar.